Hello, good people. Welcome back to Marking Scheme TV, the home of trending news. Kabla tuendelee, please subscribe. The Mugithi Kingpin Samidoh baada ya kutoka kule USA Boston, pale ambapo alienda kutembelea mkewe na wanawe, aliweza kurudi humu nchini mwezi wa Februari, na netizens waliweza kunotice kwamba baada ya Samidoh kurudi amekuwa a changed man. Hii ni baada ya Samidoh kuonekana kwenye ukurasa wake wa social media amekuwa akishare inspirational messages similar to those of Edday Nderitu. Kama kuna hii message ambayo aliweza kushare kwenye ukurasa wake wa social media, alisema hivi: "Sometimes the person giving you the support is more broke than you are. Never underestimate the help offered by another. Never assume they can do more. Don't feel entitled. Everyone fights a silent battle. Leo tukutane the Hub Kamulu." Hii comment yake iliweza kupokelewa vyema na mafans wake pale social media ambao waliweza kumpraise for sharing such an empowering message. Kuna huyu fan alienda pale na comment na kusema hivi, "Your type of reasoning matches with that of one in USA. Very brilliant." There's this another fan ambaye alienda pale na kumdhihaki Samidoh na kusema hivi, "Ebu wish Karen and Edday Nderitu happy International Women's Day, wajue wanapendwa." Guys, what are your comments about this? And if you're new to this channel, kindly please subscribe for more updates.